Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV.
Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329.
Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha Samia Mwanza. Apokewa na mamia, atangaza siku 4 za kazi maalum, akutana na viongozi wa dini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa afunda vijana matumizi mitandao ya kijamii, habari katika ukurasa wa pili. Mutungi aonya uchochezi matusi uchaguzi wa mitaa, habari katika ukurasa wa pili. Meja Jenerali Mbunge kuagwa Jumatano, habari katika ukurasa wa tatu. Tanzania yaula fedha mabadiliko tabia nchi, habari katika ukurasa wa tatu. Nchimbi mpatano Samia maendeleo bila kubagua, habari katika ukurasa wa 8. Gazeti hili limeandika mpango agiza hatua uvamizi wa misitu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi, kongamano la dini ufunguo wa maadili Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Aliyetaka kujifungua watoto 12 nyumbani anusuriwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni mawaziri mtegoni, ni juu ya kero mbalimbali za wananchi. Dr. Nchimbi awapigia simu mikutanoni kuwapa maelekezo, watoa maelezo, wamo wakuu wa mikoa wawili. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu ya Dr. Emmanuel Nchimbi ikisema, namwelekeza waziri wa maliasili na utalii kuchukua hatua ili wananchi wawe salama na mali zao. Hivyo waziri Pindi Chana tutampa maelekezo ya kulisimamia hili. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa mbele umepambwa na habari picha ikimuonesha Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi pamoja na mawaziri mbalimbali ikiwemo Dr. Doto Biteko, waziri wa nishati Mohamed Mchengerwa TAMISEMI, Pindi Chana maliasili na utalii, Hussein Bashe kilimo, Jumaa Aweso maji, Profesa Adolf Mkenda elimu pamoja na Jenista Mhagama. Gazeti hili limeandika tamasha la Land Rover lilivyobamba Arusha, Tanzania imeweka rekodi ya dunia baada ya kuwa mwenyeji wa maonyesho ya Land Rover ambayo msafara wake umekutanisha magari zaidi ya 1000 na maelfu ya wamiliki na wadau. Habari katika ukurasa wa pili. Kilio cha vyama vya siasa kuelekea uchaguzi, habari katika ukurasa wa 4. Mitandao ya kijamii inayogeuka jukwaa la kuomba misaada. Mitandao ya kijamii imeleta mapinduzi kwenye nyanja mbalimbali kama elimu, teknolojia na kurahisisha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi likiandika kongamano la Mufti Menk kuipaisha Zanzibar, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili leo. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika aliko Askofu Munga, polisi yavunja ukimya, Bagonza atoa angalizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum ulaji chipsi ulivyobadili utaratibu wa mlo kamili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Habari picha ikionyesha viazi pamoja na chips. Samia uchaguzi serikali mitaa fursa ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa pili. Nipashe limeandika Majaliwa atoa msimamo wa serikali, walimu astashahada. Habari katika ukurasa wa 3. Mwenye Zanzibar ni mahala salama utalii wa mikutano na makongamano. Habari katika ukurasa wa 3.
Suma JKT kutekeleza miradi ya Komoro, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili katika michezo limeandika Van Dijk alia na kadi nyekundu ya kwanza, habari katika ukurasa wa 22. Gazeti limeandika Yanga saka ushindi kisasi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kasi ya hamasa kila kona nchini. Rais Dr. Samia wataka wananchi wa Mwanza kujitokeza kujiandikisha katika daftari la mkazi. Mwenyewe afunguka alivyojiandikisha, ahamasisha wengine wafanye hivyo, mambo yazidi kuwa mazuri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika Dr. Mpango apigilia msumari uandikishaji, habari katika ukurasa wa pili. Yaliyomo gazeti Mzalendo limeandika afya, hizi ndizo faida za kula nanasi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Malezi, umuhimu wa kumpangia mtoto ratiba ya kulala, habari katika ukurasa wa 11. Gazeti Mzalendo limeandika waziri mkuu anika fursa za kidijitali kwa vijana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Mwinyi Zanzibar salama kwa utalii mikutano kimataifa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Shilingi bilioni 40 zatengwa ujenzi wa viwanda Zanzibar, habari katika ukurasa wa 15. Mongela, ubora wa asasi za kiraia jukumu la serikali, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Rais Samia aungwa mkono kila kona, ni kuhusu nishati safi ya kupikia, zaidi ya mitungi 1500 tolewa kwa bei ya ruzuku Geita. DC Bukombe amshukuru Rais Samia, apongeza REA, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yawekeza bilioni 294.96 miradi ya kimkakati, habari katika ukurasa wa 3. Uandikishaji serikali za mitaa washika kasi, habari katika ukurasa wa 4. TPDC yakaribisha wawekezaji mafuta gesi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Majaliwa ahimiza vijana kuchangamkia fursa kidijitali, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na wazi lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Dr. Mwinyi, makongamano ya kimataifa yanainua uchumi, tutaendelea kutatua changamoto za biashara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Nguvu za pamoja zinahitajika kunusuru uharibifu wa mazingira, Othman, habari katika ukurasa wa pili. Gine yapiga marufuku mawaziri wake kwenda nje, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika huu mtego ni Simba dhidi ya Yanga Jumamosi Oktoba 19 saa 11 kamili jioni. Matokeo ya mechi tatu za mwisho, Simba ilipata ushindi wa goli 2 dhidi ya Azam, ushindi wa goli 1 dhidi ya Dodoma Jiji, sare ya 2-2 na Coastal Union. Mechi tatu za mwisho za Yanga, Yanga ilipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ken Gold. Cheki mavito mapya NBA, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti Mwanaspoti. Chuma Maguire zijazo United Oktoba 19 dhidi ya Brentford nyumbani, Oktoba 24 dhidi ya Fenerbahce ugenini, Oktoba 27 dhidi ya West Ham ugenini. Vipaza ndani ya Bongo Flava. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika UEFA Nations League leo Jumapili ni Finland dhidi ya England, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Olympia. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika TFF yatoa hofu mashabiki Stars, Mkwasa aichimba mkwara Rwanda, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kibarin awaita nyota Yanga Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samia mgeni rasmi tamasha la mitindo, habari katika ukurasa wa 21. Wadau wa michezo wamlilia Mbuga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma gazeti Nipashe mwanga wa jamii umeandika Yanga yasaka ushindi kisasa, yawaandalia usafiri rafiki nyota wake ili kuwahi dabi baada ya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Simba kushusha mlinzi mwingine, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gazeti limeandika klabu ya Simba imetajwa iko katika mazungumzo na beki wa kati wa RS Berkane Isu Dayo ambaye ni raia wa Burkina Faso ili kumsajili kipindi cha dirisha dogo kwa lengo la kuongeza nguvu kwenye kikosi chake. Lakini pia gazeti hili limeandika Aguero Kuishtaki Baka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Mzalendo michezo lenye limeandika Fadlu apiga hesabu kali kimataifa, RC Mtanda mgeni rasmi Nyerere Cup. Habari katika ukurasa wa 23. Pacome Max Baleke waipania dabi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Gazeti Mzalendo limeandika Saka out England, habari katika ukurasa wa 23. Coastal ya hamia Arusha, habari katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mzalendo katika ukurasa wake nyuma. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi za vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.